Abamanyani ababatege twende bosi, twende bosi bope balopile olipolobolobo napulikisa nasekile nikuti huna baya tajiri, tulikuwa tumekaa kinyonge tajiri tu, tulikuwa tumekaa kinyonge tajiri, isile bosi bosi ababati tulikaa kinyonge tajiri bosi balopile achie ndondo asiere mwene ikusiganika nkiso kya bohesia. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Biblia inasema akashikamana na mwenyeji mmoja atie gutwe pangu tule turuke nkuswere nguruwe tukatime nguruwe. Biblia inasema akaanza kutamani hata maganda waliokuwa nakula nguruwe anyonywa mtajiri ujo achabania hera aliya inguko aliangepa kunyonywa na makanda ya nguruwe. Ukuti jwani ambe jwani andire baikiso kinsambukire abamanyani bansambukire kalipa kabariroka ikiso ikiukiganire abantu abibaganire abikukusambukira abantu bikusambuka ariko mwene Yesu Kristi kipanda busiku utondwa garamu jajuta ugwarugano rwana rori ujate kusambuka manasiko bigagumuitike iko yamanyanigo iko yamanyanigo kuumi iko yamanyanigo na kubufwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Enda jioni ya leo. Biblia inasema kalabuke popa kapiki kalatugala popibwe. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia ukuti kumitu ngagogire kumitu aliko tata kumitu aliko juba aliko najukaka ujunapokile kiringo jope aliko alikaa chini akazingatia moyoni mwake, watumishi wangapi wa baba wanakula wanakunywa, mimi nateseka huku na njaa. Anasema, akasema nitaenda nitamwambia nifanye hata mmoja wa watumishi wako, usinipe nafasi ya utoto, usinipe nafasi ya wana, nipe hata nafasi tu ya utumishi, lakini kikubwa nirudi kwa baba yangu. Nipe nafasi tu ya utumishi, kikubwa nirudi kwa baba yangu. Alipozingatia moyoni mwake, alizingatia. Jioni ya leo nataka kusema na wewe Mtanzania mwenyeji wa hapa ya kwamba zingatia moyoni mwako ukuti kumino